Tulishia katika kauli yake kurasa 13. Wa hadha huwa al-asahhu walladhi tatma'innu ilayhi an-nafs. Na hii ndio kauli ilikuwa sahihi na kauli ambayo nafsi inaridhika nayo, yani kufunga Ramadhani yote kwa nia moja, na ile kauli nyingine kufunga kila siku na nia, kila siku na nia yake. Tayeb, tunaendelea. Swala anasema qawluhu wa yasihhu an-naflu bi niyatin min an-nahari qabla az-zawali wa ba'da. Baada ya kumaliza kutaja swala al-fardh, amekuja katika nafila, katika saumu ya sunna. Je, inajuzu kuanzisha saumu ya mchana kwa nia kutoka mchana, saumu ya sunna kwa nia kutoka mchana saa 2 saa 3? Anasema yasihu qabla az-zawal, yani qabla waqt adh-dhuhr wa ba'dahu, na vile vile baada ya wakati wa dhuhuri. Siyamu an-nafli yasihu biniyatin athna an-nahar. Saumu ya sunna inasihi kuanzisha nia yake katika mchana. Mithalu dhalik, rajulun asbaha, kuna mtu mmoja ameamka asubuhi, wa fi athnai an-nahar, na katikati ya mchana, yani saa 4, saa 5, saa 2, saa 1, nawa sauma, alinuia saum, fasama, akafunga, wa huwa lam yakul wa lam yashrab, aliyakuwa hajala wala hajakunywa, hajanywa, walam yujami, na hakufanya kitendo cha ndoa, yani vitenguzi vya saum, walam yaf'al ma yufattir, na hakufanya jambo ambalo linafuturisha, fasawmuhu sahih, saumu yake ni sahih, maa annahu lam yanwi, japo yeye hakutia nia, hakuweka nia min qabla alfajri, qabla ya alfajiri. Wa daliluhu, dalili yake annahu sallallahu alayhi wasallam dakhala ala ahlihi, aliingia nyumbani siku moja, faqala, akasema hal indakum min shay, je, kuna chakula chochote? Alikuwa na njaa. Qalu la, hakuna. Qala fa inni idhan, basi hakika mimi hii idhan sasa hivi, lilinsha, yani ameanzisha nia yake sasa hivi. Idhan maana yake kwa hiyo mimi hivi sasa saim. Wakachukua wanachuoni kutokana na hii hadithi na zingine hadithi zingine, inajuzu kuanzisha nia ya saum katika saum ya sunna katika mchana, si lazim min al-layl, si lazim. Akhrajahu Muslim. Wa idhan dharfu li zamani al-hadir, ni wakati wa zama ya sasa hivi. Faansha an-niyya min an-nahar, akaanzisha nia ya kufunga katika mchana. Fadalla dhalik, ikajulisha hilo, ala jawazi, juu ya kujuzisha au ya kujuzu insha'u niyya, kuanzisha nia ya kufunga fi nafli, katika saumu ya sunna, fi athna'i an-nahar, katikati ya mchana, lakini bishart anakuwa hajagusa kitu, hajala, hajafanya vitenguzi, hajagusa kitu chochote au hajafanya katika vitenguzi vya saumu vyoyote. Kauluhu, swala lingine walau nawa in kana ghadan min Ramadan fahuwa fardhi lam yujzih, akinuia lau nawa, ametia nia kama kesho itakuwa Ramadhan, basi kesho ni fardhi yangu, kesho ni saumu yangu, mimi nafunga kesho. Na maana yake kama sio Ramadhan hafungi. Je, hii nia ya katikati kama basi na kama basi, hii nia ya nusu nusu ya kusita inaitwa niyatu taraddud, inasihi saumu yake inakuwa ni sahihi, kwa sababu hana jazm, hana yaqin na nia ya kesho. Hadhihi mas'ala muhimma, swala muhimu hili, taridu kathiran, Linatajwa linakuja sana. Mithalu dhalik, mfano wake, rajulun nama mubakkiran lailata 30, amelala mapema, mubakkiran mapema, usiku wa 30, kuamkia 30 min Sha'ban, katika mwezi wa Sha'ban. Wa fihi ihtimal, na kuna uwezekano an yakuna hadhihi al-laila hiya awwal laila min Ramadan, ukawa huu usiku ni usiku wa kwanza katika mwezi wa Ramadhan, au sio? Na kuna uwezekano ukawa 30 katika Shaaban. Faqala, akasema huyu mfungaji, in kana ghadan min Ramadhan au in kana ghadan Ramadhan, kama ghadan kesho ni Ramadhan, fa ana saim, basi mimi nitafunga. Falmadhhabu, dhehebu la Hanbali, annahu la yasih, ni haifai kwao kufunga kwake. Kwa nini? Lianna qawlahu, kwa sababu kauli yake, in kana ghadan min Ramadhan, kama kesho ya siku ya kesho ni miongoni mwa Ramadhan, fa ana saimun, basi mimi nimefunga. Waqa'a, hii nia imefanyika au imetokea ala sabili taraddudi, kwa njia ya kusita. Kwa hiyo kwao hii nia haifanyi kazi, haikubaliki. Waniya, wanasema Alhanabila, waniya la budda fiha min aljazmi, lazima mtu atie ahudhurishe nia kwa yaqin, kwa uhakika. Falau lam yastayqidh illa ba'da tulu'i alfajri thumma tabayyana annahu min Ramadan fa'alayhi qada'u hadha alyawm. Anasema kilala mathalan, kisha hakuamka illa baada ya alfajiri kuingia, kisha ikabainika kwake kwamba siku ya leo ni Ramadhan, msimamo wa Mahambali, fa alayhi alqada, ni juu yake lazima alipe ile siku, hadha alyawm, ile siku. Wariwaya thania, riwaya ya pili ya Imam Ahmad mwenyewe, ana riwaya mbili, ana misimamo miwili. Msimamo mmoja anasema huyu nia yake mimi siitambui. Kwa nini? Kwa sababu lazima uwe na nia juu ya saumu ya kesho, nia ya uhakika. Msimamo wa pili anasema Imam Ahmad anna sauma sahihun, saumu yake ni sahih idha tabayyana annahu min Ramadan, ikimbainikia huyu mfungaji kwamba kesho ni Ramadhan. Wakhtara dhalika, na hii kauli amechagua Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Fahadha ar-rajulu taradduduhu, msimamo wa pili wanaitafsiri kusita kwake, wanasema taradduduhu, kusita kwake, mabniyun ala taraddudi, imejengeka juu ya kusita fi thubuti shahr, katika uhakika wa mwezi. Je, kesho Ramadhan au si Ramadhan? La ala taraddudi fi niyya, si kusita katika nia yake. Yeye ana nia ya uhakika, yeye ana nia ya kufunga, lakini kwa sababu hana uhakika kesho atafunga au hafungi, wanakwambia kesho nini? Kesho ni Ramadhan. Ikiwa Ramadhan mimi nitafunga. Tayib, sisi tunasemaje? Ustadhi unasemaje? Hii hali tunaweza kukutana nayo? Unafanya nini sasa? Mimi naweka nia kama kesho Ramadhan mimi nafunga, kama si Ramadhan kuna tatizo hapa? Hapa kuna kusita. Mimi sijasita, nia yangu ni madhubuti, imebainika kesho ni Ramadhan, nimefunga. Kuna ishkala hapa? Kuna mushkila? Hakuna, kwa sababu tatizo si katika nia yangu, tatizo katika uhakika wa kesho. Sioni kama, wallahu alam. Nafunga na saum biidhnillah ni sahih, wallahu alam, kwa sababu hii ni nje ya khiari yako. Huyo si nje ya khiari yako. Tayib, swala lingine, waman nawa al-iftar aftar, yule ambaye ameingia katika saumu, ustadhi ameingia katika saumu, alafu mimi naona leo naumwa, mimi naona nitafungua, mimi sitaendelea na saumu. Baadaye ukalala kidogo nusu saa, ukaamka, ile hali ile ambayo ulikuwa unajisikia imeondoka.
Kuna saumu tena hapa? Innamal a'mal, kukubalika au kukataliwa, binniyat. Wewe umeanza na nia alafu kaivunja nia ya saumu. Mfano wake Allahu akbar, sumika kwenye sala, la mimi tasali baadaye. Duha, umeamua kusali, umesali saa 2 salatu duha, ukasema salatu duha muda wakati uliokuwa bora ni saa 5 6, jua likiwa kali. Imekuja katika sheria hadithi, ni huu ni wakati uliokuwa ni mzuri zaidi, wakati wa bora. Sasa yani sikusudii kwamba umeshusha mikono, hizi shughuli zote za nia, nitafunga, nitasali baadaye. Baadaye kuna kitu kile kwambia bora uendelee. Hapa kuna nia tena, innamal a'malu binniyat, sihhatan wa qabulan, raddan wa butlanan, kukubaliwa au kukataliwa, kusihi au kubatilika kulingana na nia yako. Maana aftara, na vile vile katika siyam, maana ya kauli yake waman nawa al-iftara, na atakayenuia kufuturu, aftara, atakuwa mifuturu. In maana yake in halat niyatuhu, nia yake imeshaharibika, imetenguka kabisa. Wa fasada yaumuhu, na siku yake itakuwa imeharibika. Kama law nawa qat'a salati, ni sawa sawa akinuia, akiweka nia kukata sala yake, fa innaha tanqati, basi sala yake inakatika. Babun ma yufsidu sawm, mambo ambayo yanafisidisha saum, yanaharibu saum, wa yujibu al-kafara, na yanalazimisha kafara. Kafara ni nini katika saum? Miezi miwili, miezi miwili. Almufsidu lisawm, yanayofisidisha saum, yusamma inda alulama, yanaitwa kwa maulama almufattirat. Almufattira, vitenguzi ambavyo vinafuturisha au vinaharibu saum. Qaulu almuallif rahimahullah, kauli yake Allah mrehemu, man akala, atakayekula katika mchana wa Ramadhan. Al-aklu maana yake idkhalu shay'i ila al-ma'ida, kuingiza vitu kwenye utumbo au kwenye tumbo lake, an tariqi al-fami, kwa njia ya mdomo. Wayashmalu ma yanfa, inaingia katika hii sentence yanayonufaisha, yani yenye manufaa katika mwili wake, wama yadhuru, na yanayodhuru vile vile, wama la yanfa, hata vitu ambavyo havinufaishi. Fama yanfa, ametaja mfano wa vitu ambavyo vinamsaidia, vinampa nguvu katika mwili wake, kalkhubzi, mkate, wallahmi, nyama, wama la yanfa, na vitu ambavyo havina faida na havinufaishi, kalhashisha, bangi, walkhamri, na mfano wake sigara, walkhamri, pombe, wama la yadhuru, na vitu ambavyo havina madhara, wala yanfa, wala havina manufaa, kaan yabtali kharza, mfano akimeza shanga au kitu chochote kidogo hakina madhara ndani ya mwili wake. Kharza subha, shanga za tasbih, inaweza kawa ni kubwa au ndogo au saizi ya kati, almuhimu akimeza, nini hukumu yake? Saumu yake imeharibika. Kwa nini? Kuna kaida nitakutajia kabla hatujaendelea. Yughallabu janibu almanfadhi almu'tad. Kawaida binadamu ana njia mbili zinategemewa katika kuingiza vitu mwilini, imma kwa njia ya pua au kwa njia ya mdomo. Sawa? Hizi ni mu'tamad. Yughallab janibu almu'tamad wa yughallab janibu at-taghdhiya fi ghairihi. Na zile njia zingine inaangaliwa kama kitu ambacho kimeingia kwa kupitia hizi njia zingine ni chakula au kimechukua nafasi ya chakula, basi saumu yake si sahihi. Tayib, sisi katika njia hizi mbili, njia ya pua na njia ya mdomo, Nilipitisha juisi, saumu yangu sahihi? Ha? Si sahihi, hakuna khilaf. Chakula, saumu yangu sahihi? Si sahihi. Nilipitisha zile dawa za pua au matone ya pua, yale matone kadondosha yakafika mpaka kwenye koo, saumu yake sahihi? Si sahihi. Kwa nini? Kwa sababu yughallabu janibu almanfadh almu'tad. Tunaangalia asilimia kubwa hizi njia. Je, vitu hivi vimepita katika hizi njia mbili, saumu si sahihi. Sawa? Chakula si chakula, saumu si sahihi. Je, walipitisha bomba fulani au mpira fulani au kitu chochote kimepita kwa njia ya mdomo, kwa njia ya pua, imefika kwenye koo au ikapita, saumu yake si sahihi. Huu ni msingi. Tayib, zile njia zingine, kuna njia ngapi? Kwa njia ya macho, jicho, kwa njia ya sikio, kwa njia ya adubur, sehemu ya siri, kwa njia gani tena? Kumbushana. Ha? Au kwa njia ya sindano. Hizi zimekuja kwa njia ambazo si mu'tamad, hazitegemewi sana. Tayeb, tunaangalia je, hivi vitu ambavyo vimepita ni chakula au si chakula? Kama ni chakula au imeshika nafasi ya chakula, saumu yake si sahihi. Si chakula, saumu yake ni sahihi. Kwa nini? Kwa sababu imepita kwa njia ambayo si tegemeo, si njia ya mu'tamad. Mathalan, kuna baadhi ya matone kwa ajili ya masikio, ukaweka tone moja, mbili, tatu, ukaisikia kwenye koo, au ukatia wanja, unaweza ukasikia testi yake kwenye koo, au ukapigwa sindano ya kushusha sukari ya insulin. Hailishi, si chakula katika inayojulikana. Saumu yake nini hukumu yake? Sahihi. Lakini drip, wakamwekea drip kwenye mshipa, saumu yake sahihi? La. Kwa nini? Kwa sababu ni chakula. Nimeeleweka kaida? Basi itakuwa ni kipimo kwa somo letu. Ukiona baadhi ya tofauti fulani ni khilafu za maulama. Waqala ba'd ahli alilm inna ma la yughadhi la fitra biaklihi. Ma la yughadhi ni vitu ambavyo havitia afya katika mwili, si ghidhaa, si chakula katika mwili, basi hufuturishi kwa kuvitumia au kwa kuviingiza katika mwili wako. Kabtila'i al-kharza, mfano wake kumeza shanga au mifano yake au katika design yake, anakwambia saumu yako ni sahihi. Hii ni kauli baadhi ya ahli alilm. Kwa nini? Kwa sababu nakwambia hii si akli, si chakula. Ahyana ndio hospitalini wanataka kuangalia kuna nini kwenye tumbo, wanapitisha mpira fulani, lakini ghaliban ule mpira unakuwa na mafuta fulani. Sasa ule mafuta ukishaingia tayari yanachukua hukumu ya chakula. Almuhim, wewe ni Muislam, lazima ujiepushe jambo ambalo linakupa mushkil. La da' ma yaribuka ila ma la yaribuka, liache lile ambalo linakutatiza kwa ambalo halikutatiza. Wasahihu annahu am. Msimamo wa mshereheshaji anasema kauli ilikuwa sahihi ya kwamba ni am, wa annahu mufattir, iwe chakula si chakula, basi ikishaingia kwa njia ya mdomo ni moja kwa moja inafutirisha. Kwa ajili ya ujumla wa hii aya imekuja am hii aya moja kwa moja, kulu washrabu, kulu washrabu. Kwa hiyo njia yake mdomo. Sasa anasema kitu chochote kimepita kwa njia ya mdomo fahuwa akil au shurb au hukumu yake. Qawluhu au shariba, au amekunywa, au ista'ata, au ista'ata, amekunywa ni maarufu, ukinywa saum si sahihi. Ay ista'ata, ista'ata ay tanawala as-sa'ud, ametumia as-sa'ud. Nini maana yake as-sa'ud? Ma yasilu ila al-jawf, yale yanayoingia katika mwili wako, an tariqi alfami, kwa njia ya pua. Wanapitisha bomba fulani, mpira fulani kwa njia ya pua mpaka kwenye tumbo, inaweza kukalishwa kwa njia hiyo. Wallahu a'lam. Fa innahu mufattirun, basi hii inafuturisha. Lihadith wa baligh fil istinshaq, hadith Talq ibn Ali, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia zidisha katika istinshaq, kithirisha katika istinshaq, yani kuvuta maji puani, illa isipokuwa antakuna saiman, usiwa katika saumu. Ukiwa katika saumu ukivuta inaweza ikaingia. Ukifanya amdan kusudi, saumu yako si sahihi. Bahati mbaya biidhnillah saumu yako ni sahih, na kuna khilaf baina ulama, lakini saumu yako si sahih kwa sababu hujakusudia. Akhrajahu Ahmad wal arba'a. طيب، قوله أو احتقن، أو احتقن، الاحتقان nini maana yake احتقن؟ Au nini maana yake ihtiqan? Ihtaqana fi'l, kitendo. Ihtiqan ni masdar yake, asli ya neno. Anasema maana yake idkhalu aladwiyati, kuingiza dawa, an tariqi duburi, kwa njia ya sehemu ya siri, sehemu ya nyuma. Wa huwa ma'rufun, na hii tiba inajulikana, wala yazalu yu'mal, na mpaka leo inatumika. Fa idha ihtaqana, akitumia hii tiba, fa innahu yuftiru bidhalik, hakika huyo anafuturisha kwa hilo. Hadha almashhuru min almadhhabi, hii ndio inajulikana katika dhehebu la Hanbali. Wa alayhi aktharu ahli alilmi, na juu ya hii rai, huu msimamo wengi wa maulama Mahanabila. Lakini Ibn Taymiyyah alitofautiana nao, japo yeye ni katika Mahanabila. Waqala Shaykh al-Islami la fitra fi al-huqna, na kauli yake ina nguvu na ni mu'tamad. Kwa nini? Li'annahu yutlaqu alayhi ismu al-akli wash-shurbi la lughata la yutlaqu alayhi, kwa sababu sifa ya chakula, sifa ya kunywa haidondoki, haishuki juu yake. La lughatan, si katika lugha, wala urfan, wala si katika mazoea na utamaduni. Je, hii tiba, hii dawa ambayo inatumika kwa watu ambao wana bawasiri au wana maradhi katika sehemu zao za siri, ikitumika hii njia inafahamika kwa watu kwamba hii ni chakula? Si chakula. Sasa maadamu si chakula, la yufattir, saumu yake ni sahih. Na hawa ambao wanasema inafuturisha, tunawaambia leteni dalili. Kumfuturisha mtu lazima kwa ushahidi. Walaysa hunaka dalilun, hakuna dalili juu yake fi alkitabi was sunna anna manata alhukmi wusulu shay'i ila aljawf, ya kwamba sababu ya kufuturisha ni kufika kwa kitu ndani ya tumbo au ndani ya mwili wake. Aljawf ni ndani ya mwili. Je, kikifika ndani ya mwili huyu amefuturu? Unataka dalili? Hakuna dalili. طيب، والراجح قول شيخ الإسلام رحمه الله، ndo kauli yenye nguvu. Thumma ladaina qaida muhimma, kuna msingi muhimu anasema li talib alilmi, kwa mtafutaji elimu, wa hiya annana idha shakakna fi shay'i, tukiwa na shaka katika kitu chochote, muftirun huwa am la, kinafuturisha au hakifuturishi, fal aslu, asli yake adamu alfitri, ni kuto kufuturisha. Fala najru, anasema tusiwe na ujasiri ala an nufsida ibada, juu ya kubatilisha ibada, kuiharibu ibada, illa bidalil, isipokuwa kwa dalil wadih, iliyokuwa wazi, yakunu lana hujja, dalili ambayo itakuwa hoja yetu inda Allahi azza wa jal, mbele ya Allah mtukufu. Je, hapa kuna dalili? Mpaka sasa hivi hatujaiona. Kwa hiyo inabaki kuwa haifuturishi na saumu yake ni sahihi. Qawluhu au iktahala, au amejitia au ametia wanja katika macho yake, bima yasilu ila halqihi, mpaka ukafikia katika kwenye koo. Fa idha iktahala, anasema akitumia wanja, bima yasil ila halqihi, mpaka ukafika kwenye koo, fa innahu yufattir au yuftir, anasema anafuturu, saumu yake inaharibika. La, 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 Hawana dalili. Waqala Shaykh al-Islam la yaftur aftur wala walau wasala ta'mu al-kuhl ila al-halqi, hata kama testi na ladha ya wanja imefika kwenye koo. Wa hadha huwa sahih. Ha, kwa mwanamke akitaka kutumia wanja katika mchana wa Ramadhani la basi. Je, mwanamume ha mke wanja kwa sababu gani? Unajipamba. وبناء عليه لو قطر في عيني, anasema kutokana hii kauli, لو قطر, ametumia qatra yale matone ya macho, fi ainihi, katika macho yake, wa huwa saimun, hali yeye amefunga, fawajada ta'ma, akipata testi yake, fi halqihi, kwenye koo yake, fa innahu la yaftur bidhalik, hafuturishi kwa hilo, hafuturi kwa hilo. Qawluhu au adkhala ila jawfihi shay'an, au ameingiza katika mwili wake kitu chochote, min ayi mawdhi'in, kwa njia yoyote, in kana ghairu ihlilihi, kwa njia yoyote isipokuwa tupo yake. Anakusudia ni sehemu ya mbele, yani dhakar binisba lidhakar. Naam.
Kama kuuliza nini hapa tunakusudia kwamba kudhamiria, kwa sababu wengine labda hapa kuna sala kwa kwamba mbele
Akirudia swali sijakupata.
yaani hapa inaelezea kwamba mtu labda amekula kwa kukusudia, kwa sababu mwingine hapa amefunga labda kwenda kwa moja akala, lakini akafahamu kwamba hivi nimefunga, akaacha somo yake, lakini amekula
Alikuwa amesahau na kusudia,
yaani hapa
amefanya kusudi.
kwamba amekula
Amekula sasa kwa kusudi au kusahau?
sio kusudi, yani amesahau kwamba amefunga,
Amesahau. Sema amesahau. Baada akakumbuka wakati alikuwa anakula.
ala yani yeye sasa
Inakuja subira, tapata je, wala usifanye haraka, takuja inshallah. Anasema falau anna insanan, lau angekuwa mtu au mtu adkhala mindharan, angeingiza sijui inaitwaje leo darbini au tochi fulani inaingizwa katika ila almaida, kwenye tumbo lake, hata wasala ilaiha, mpaka ikaingia ndani ya tumbo, fa innahu yakunu bidhalika muftira, anasema kwa hilo anakuwa ni muftir. Wasahihu annahu la yuftir, imamu wake ha sawa, lakini mimi namkhalif na si lazima kuniiga mimi, kwa sababu kuna baadhi ya maulama wanasema hivi. Kwa nini silusema? Kwa sababu hizi ni njia za chakula, tofauti na njia zingine. Katika njia za chakula tumesema chakula au si chakula unafuturu. Kwa nini? Kwa sababu hizi njia ni moja kwa moja njia za taamu, na mara nyingi hivi vitu vinakuwa na vitu vingine na mafuta na duhun na vitu vingine, madawa mengine. Lakini kwa njia zingine tunaangalia kama chakula saumu yake si sahihi, kama si chakula saumu yake ni sahihi insha Allah. Sasa yeye anasema haifuturishi illa an yakuna fi hadha almindari duhnun, isipokuwa katika hii tochi au katika hii darbini au Allahu alam inaitwaje, itakuwa imepakwa na mafuta fulani au dawa fulani, yasilu ila almaida, inaingia mpaka kwenye tumbo, biwasitati hadha almindar, kwa njia ya hii tochi au darbini, fa innahu yakunu bidhalika muftira, basi itakuwa kwa hii njia amefuturu kwa ajili ya yale mafuta yaliyowekwa juu yake kwa msimamo wake. Wala yajuzu istimaluhu fi sawmi, na haijuzu kuitumia hii njia katika saumu yake iliyo wajib, alwajib illa lidharurati, isipokuwa kwa ajili ya dharura. Tayib, kama kwa ajili ya dharura basi afunge, aache kufunga. Waman kana maridan fa'iddatun min ayamin ukhra, atakuja kufunga katika siku zingine kuliko kuingiza mpira ndani ya tumbo lake alafu akuwa na shaka, saumu yangu sahihi, saumu yangu si sahihi. Hapana bwana, utalipa. Qawluhu au istaqaa, au istaqaa ay istad'a alqai, amejitapisha, ameingiza kidole au ametafuta sehemu ya harufu si nzuri, au amejua katika mazingira ya damu, jeraha, usaha au sababu yoyote ambayo inampelekea yeye, inapelekea utapishi utoke, fayafsudu sawmuhu, saumu yake inabatilika. Idha istaqaa, akijitapisha, faqaa, akatapika, lihadithi man istaqaa amda, atakajitapisha kwa kusudi maksudi, falyaqdi, basi atalipa. Waman dhara'ahu alqai'u, na yule ambaye utapishi ukamtoka bila kutaka yeye, bila khiari yake, fala qadaa alayhi, hakuna kulipa juu yake. Maana dhara'ahu ay ghalabahu, mimshinda. Hii ni kauli Ibn Umar, kauli Ali bin Abi Talib, kauli Muhammad ibn Sirin, kauli Ata ibn Abi Rabah وإبراهيم بن يزيد النخعي والقاسم بن محمد بن أبي بكر الصديق وسعيد بن جبير وابن عباس وعلقمة. Wote hao msimamo wao, japo hii hadithi ni mbovu, haijathibiti, lakini ni msimamo wa hao maulama hivi ya kwamba mtu akijitapisha basi saumu yake imeharibika, lakini ukimtoka bahati mbaya saumu yake sahihi kwa sharti, yani usirudi chochote katika utapishi wake nyuma, yani ndani tena. Ametapika alafu akajizuia, kuna kitu fulani kiwango fulani kimerudi, kile ambacho kinarudi kinachukua hukumu ya at'am, hukumu ya chakula, na saumu yake inakuwa si sahihi. Allahu a'lam. Qawluhu au istamna, istamna maana yake ay talaba khuruju almani, alitaka mani yake itoke. Istamna yani amejilazimisha mani itoke bi ayi wasila, kwa njia yote, hata anzala, mpaka mani ikatoka, fa inna sawmahu yafsudu bidhalik, saumu yake inakuwa si sahihi. Qawluhu, kauli yake, au bashara fa amna, vile vile bashara amemfuata mke wake, na nyinyi mnajua mtu akimfuata mkewe anafanya nini, inaitwa mubashara, lakini bila ya kuingilia, bila kufanya kitendo cha ndoa. Haya mambo mengine ambayo yanafanyika inaitwa mubashara, kwa mkono na mambo mengine yote inaitwa mubashara. Sisi hatutaki kuongea mengi. Ay bashara zawjatahu bilyadi, kwa mkono, au bitakbili. Ustadh, unajua ni maana yake takbili? Tumetaja kwa mkono, atakbil na kwa mdomo, sawa? Au bilfard, au kwa tupu yake. Fa innahu idha anzala, manii ikimtoka, ikitoka, aftar, anafuru, wa in lam yunzil, au bitakbil au bilfarji. Akataja mwisho katika alfarj, akasema fa innahu idha anzal, katika alyad, mkono, na kubusu, manii ikitoka saumu yake si sahihi. Kwa mkono na mdomo manii haijatoka saumu yake sahihi. Aisha mwenyewe alikuwa anaelezea, anasema qabbala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ba'dha nisa, alafu akacheka. Akacheka Aisha, alikuwa anamwambia mtoto wa mdogo wake Al-Qasim bin Muhammad bin Abi Bakr as-Siddiq, mtoto wa mdogo wake Muhammad, alimuuliza swali, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam alibusu baadhi ya wake zake, akacheka. Maana yake akambusu yeye, saumu yake sahihi. Kwa nini? Ma lam yunzil, kama mani haijatoka saumu yake sahihi. طيب، au بالفرج، اما سؤال الفرج فانه اذا انزل افطر، وان لم ينزل فلا فطر بذلك. بالفرج akifanya mchezo wake kwa njia tupu, hapa tulisema hakuna jimaa, bali min fawq, mani haikutoka, saumu yake sahih, saumu yake sahih. Lakini baadhi ahli ilmu wanasema yaqillu ajruhu, ajiri yake inapungua, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema yad'u ta'amahu, anaacha chakula chake, wa shahwatahu, na matamanio yake, liajli, ajili yangu. Sasa huyo ameacha matamanio yake. Tayib, Itakuja swala, itakuja inshallah. Sijui mimi saa nyingine nasahau kwa sababu nakuwa nasoma katika vitabu viwili vitatu. Kuna baadhi ya masail nimesoma katika sehemu nyingine na hii katika hapa. Mathalan tunasoma nataja kwa ajili ya faida. Jamaa wa lam yunzil, amefanya kitendo cha ndoa na manii haikutoka, hukumu yake ustadh? Hata kama hujaoa shauri yako. Amefanya kitendo cha ndoa lakini alayhi salaam wa rahmatullahi wa barakatuh, lakini hakuna inzal, manii haikutoka, hukumu ya saumu yake Allahu a'lam. Ustadh jirani yako wewe, ustadh amefanya jimaa wewe, huyu afunge miezi miwili miezi miwili atafunga huyu, hata kama kafara hapa lazim. Ni tofauti. Ikimtoka kabla aljimaa saumu yake si sahihi, na juu yake kafara, juu yake kulipa. Hakufanya kitendo cha ndoa, lakini ameharibu saumu yake, manii imemtoka bila kufanya kitendo cha ndoa, saumu yake imebatilika na lazima alipe, hakuna kafara juu yake. Lakini akifanya jimaa, kitendo cha ndoa kiingiza bila hata bila kutoa manii, bila kutoa kumtoka, ni saumu yake hapa imeharibika na lazima alete tauba, na vile vile lazima juu yake kafara. Kafara ni kufunga miezi miwili hata kama manii haijatoka. Qawluhu au amdha, ikhtalafu fi almadhi ala qawlain. Nini maana yake almadhi? Almadhi ni maji fulani kama gundi hivi yanatoka kwa ajili ya matamanio, na kizidi matamanio kwa mtu anakuwa anafikiria, au kuna baadhi ya watu Allah subhanahu wa ta'ala, ahlul lugha wanasema amewapa fuhula, amewapa nguvu fulani. Kwa hiyo hata bila kufikiria madhii inamtoka sana. Utamkuta hajaoa, ana mke, afwan, ana mke lakini inamtoka. Ali bin Abi Talib anasema kuntu rajulan madhaan, nilikuwa ni mtu ambaye madhii inamtoka sana. Fa arsaltu almiqdada fastahyaitu an as'ala rasul Allah, nikaona haya kumuuliza nani baba mkwe limakani ibnatihi minni, kutokana na nafasi ya mtoto wake kwangu mimi. Akamtuma rafiki yake al-Miqdad ibn al-Aswad. Mtume sallam akamwambia huyu aliyekuuliza mwambie ajistanji alafu tawadha basi, yaghsil dhakarahu wa yatawadda, ishara kwamba almadhini najis, kwa hiyo lazima astanji, ajistanji alafu atawadha, inatosha. Tayib, hapa anasema almadhi qaulain, kuna mtu madhi inamtoka, je, inafuturisha au haifuturishi? Sauti, kwa hiyo hakuna haja kuisoma. Ikhtalafu fi almadhi, wametofautiana katika swala la madhi ala qawlain, kwa kauli mbili. Falmadhhabu annahu yuftir, dhehebu la Hanbali wanasema madhi haifuturishi. Ya Allah, Allah nipe nguvu. Wala dalila lahu sahih. Afwan, almadhhabu annahu yuftir, yufattir. Katika dhehebu lao hao mahambali kina Imam Ahmad na wafuasi wake inafuturisha, wala hawana dalil sahih juu ya kauli yao, ijtihad tu. Wasawabu, kauli ilikuwa sahihi, annahu idha bashara, akikabiliana na mkewe bila jimaa. Nikisema mubashara maana yake hakuna jimaa. Fa amdha, madhii ikatoka. Tulisema madhii ni maji ambayo yanatoka kwa ajili ya matamanio. Au istamna, au akaitoa manii, lakini manii haikutoka, ikatoka nini? Madhii. Sawa. Annahu la yafsudu sawmuhu, saumu yake haiharibiki. Kwa ufupi, madhii ikitoka saum sahih wala haina mushkil. Wa anna saumahu sahih, na hii madhii inakuwa ahyana ni ibtila min Allah, ni mtihani kutoka kwa Allah juu ya baadhi ya waja wake. Sasa yeye ana dhambi gani, ana hatia gani? Inamtoka bila khiari yake. Wa hadha ikhtiyaru Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, huu ni msimamo wa Ibn Taymiyyah ya kwamba madhii haiharibu saumu. Qawluhu au hajjama, Hajjama amemfanyisha mtu hijama, kampiga chuku, au ihtajama, au aliomba kufanyiwa hijama, alimwomba mtu amfanyie hijama, kupiga chuku. Wa dhahara dam, na ikadhihiri damu. Maana hajjama ay hajjama ghayrahu, alimfanya mtu mwingine. Wa maana ihtajama, aliomba hijama, talaba min ghairihi, alimwomba si kwa yeye, an yuhajjimahu, amfanyie hijama. Wadalilu قول النبي صلى الله عليه وسلم أفطر الحاجم والمحجوم, wamewafuturu hao wawili, mpiga chuku anaipiga na anaipigwa chuku, anaifanyiwa chuku, wote hao wamefuturu. Wa hadha alhadith dha'afahu ba'd ahli alilmi, imedhoofishwa na baadhi ya maulama, lakini sahih, hadith sahih, hadithi imepokelewa na sahabi 18, bali wengi katika ahlul ilm wanasema hii hadith mutawatir, yani sanad zake nyingi sana, lakini wametofautiana katika mafhumu ya hadith na maana yake. Fa innahu فبعض أهل العلم فمن ضعفه, wale ambao wamedhoofisha hii hadith, fa innahu la yastadillu bihi, haitumii hadith kama dalil, li'annahu la yajuzu al-ihtijaj bidhi'af, haijuzu kuitumia hadith dhaif dalil ala ahkami Allah azza wa jal, katika hukumu za Allah mtukufu. Wa min al-ulama'i man sahaha, na wengi katika ahlul ilm wamesahihisha hii hadithi, كالإمام أحمد وشيخ الإسلام ابن تيمية رحمهم الله وغيرهما من الحفاظ، na wengineo katika maulama wa hadith. Wa ala hadha yakunu alhadithu hujja, hadithi inakuwa hujja kwa msimamo wa Imam Ahmad, msimamo wa Ibn Taymiyyah ambao na msimamo wa Sheikh bin Baz, Ibn Uthaymeen, Al-Fawzan, masheikh wengi wanasema kupigwa au kupigwa, ufanyiwa, kufanya ufanyiwa hijama, yani kunafutirisha. Kwa nini? Kwa sababu unaitoa damu katika mwili wako. Lakini wamekhalifu ulama wengine, wametumia hadithi ya Ibn Abbas fi Sahih Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ibn Abbas anasema ihtajama an-nabiy, alifanya hijama Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa saimun, alikuwa yeye amefunga, tena muhrim, yuko katika ihram ya hija, hija ya mwisho. Na ndio maana baadhi ya maulama wasema hii hadith ya Ibn Abbas ni inamfanya ile hadithi ya hii hadithi iliyotangulia imfanya nasakh, hadithi iliyotangulia hukumu yake imefutwa kwa hadithi Ibn Abbas, na kuna khilaf baina ulama. Sasa wewe kwa nini unajiingiza katika ikhtilaf za ulama halafu unasubiri mpaka Ramadhani unataka kufanya hijama? Bora usubiri mpaka ya Ramadhani, unaambia mimi msimamo wangu kuto kufanya hijama katika saumu moja kwa moja. Na msimamo tofauti baina maulama katika hili swala hili. طيب، والقول بأن الحجامة مفطرة هو مذهب الإمام أحمد رحمه الله، وهو منفرد به عن المذاهب. Hapa nasema Imam Ahmad amejitenga na madhehebu mengine, wanfiraduhu anil madhahib, na kujitenga kwake kutokana na madhehebu mengine, la yani anna qawlahu dha'ifun, haimaanishi kwamba kauli ya Ahmad ni dhaif, lianna almas'ala laysat bil akthariyya, anasema hoja si kwa kuangalia wengi, bali almas'ala taudu ila ma dalla alayhi ash-shar', bali tunazingatia swala lenyewe, tunazingatia dalili za kisheria. Kwa hiyo msimamo wao hijama, kupiga chuku, kufanya au kufanyiwa ni mubtil lisawm, inaharibu saumu. Na wengine Sheikh Albani anasema la, saumu yake ni sahihi, na msimamo Ibn Abbas pia katika baadhi ya riwaya zake. Qawluhu amidan dhakira, ishtarata almuallif lifasadi as-sawmi, vitu ambavyo vinaharibu saumu au wakati gani saumu inaharibika, shartaini, bishart, kwa sharti mbili, an yakuna amidan wa dhidduhu ghayru al-amidi, kuiharibu saumu yake kwa kusudi, kwa sababu yoyote miongoni mwa sababu za kuharibu saumu, tofauti na mtu ambaye hakufanya kusudi. Ataelezea mfano, an yakuna dhakira, awe amekumbuka kumbukumbu zake hadhir, Wadidduhu nasi, na kinyume chake aliyesahau. Tayib, masala hili swala linafafanua swala lilotangulia. Lau akala au shariba nasiyan, akila au amekunywa hali ya kuwa amesahau. Nani aliniuliza? Nilikuwa nikamwambia subiri yangu. Fasabrun jamil. Thumma dhakara, kisha akakumbuka annahu saimun, ya kwamba yeye amefunga, walluqma, na chakula katika mdomo wake, fi famihi, fahal yalzamuhu an yalfidhaha, je, ni wajib, ni lazima kwake kutema tonge kabisa mdomoni? Akakumbuka kwamba mimi nimefunga. Aljawabu naam, yalzamuhu an yalfidhaha, ni lazima aliteme kabisa, alitoe. Akiendelea maana yake ameharibu saumu yake maksudi. Qawluhu au mukrahan, au mukrah, ay idha kana mukrahan, amelazimishwa, fa innahu la yaftur, hafuturu na saumu yake sahih. Fayushtarat an yakuna amdan, ni shart au amekusudia, amedhamiria. Qawluhu au ihtalama, amefanya ihtilam. Inaeleweka ni maana yake ihtilam. Kijana mmoja hajaoa, ameota kwenye ndoto kazi fulani, kitendo fulani, manii imetoka, hali ya kuwa yeye saim, hukumu ya saumu yake la yuftir, saumu yake sahih, wala hafturu hatta walau nama ala tafkirin, hata kama amelala hali ya kuwa alikuwa nini, anafikiria, alikuwa nawaza. Wahtalama, na akaota kile kitendo athnaa an-naumi, ndani ya kulala kwake, lianna an-naima, kwa sababu mtu katika usingizi wake, katika usingizi mwake, ghairu qasidin, hajakusudia. Naam. Au asbaha fi famihi ta'amun falafadha, au ameamka katika mdomo wake kuna kipande katika chakula kidogo, akakitema. Je, saumu yake imebatilika? La. Akimeza ndio saumu yake batil, lakini amekitema, amekitoa, la yafsudu saumuhu, saumu yake haiharibiki, liannahu lam yabtali, kwa sababu hakumeza. Liannahu lam yabtali ta'ama, hakumeza chakula baada tului alfajri, baada kuchomoza alfajiri. Kwa hiyo saumu yake ni sahihi. Bismillah. Allahumma sahil ya rab yassir. Tumaliza leo insha Allah kabla al-isha biidhnillah. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku ufahamu ulikuwa sahihi mzuri, unatusaidia katika ibada zetu na katika kusoma kwetu. Au ightasala, au mathalan ameoga, ightasala fadakhala alma'u ila halqihi, bahati mbaya maji yakapita yakapenya yakafika kwenye koo, fa innahu la yaftur, bado saumu yake sahihi wala haijaharibika. Kwa nini? Liadami alqasdi, kwa sababu hakukusudia. Au tamadmada, au ameskutua, fadakhala alma'u ila halqihi, maji yakafika yakaingia, lam yuftir, bado hakufuturu, liadami alqasdi, kwa sababu hajakusudia. Au istanthara, amepuliza, ametoa maji katika pua yake. Almuradu istanshaka, kwanza istanshaka maana yake amevuta maji, sawa. Kisha baada yake istanthara fadakhala alma, yani au istanthara. Hapa mshereheshaji anasema yeye anakusudia badala ya istanthara, yani kutoa, anakusudia ameingiza, istanshaka. Basi angeweka istanshaka, ha? Allahu a'lam, amesahau, ameghaflika. Fadakhala alma'u, maji yakaingia katika pua, kwenye pua yake, yakapita, lam yaftur, hafuturu liadami alqasdi, kwa sababu hakukusudia. Au zada ala thalath, Fil madmadha, akazidisha zaidi ya mara moja katika kusukutua, au alistinshaq, au katika kuvuta maji puani, fadakhala alma, maji yakapita, lam yafsud sawmuhu, saumu yake pia haibatiliki wala haiharibiki. Qawluhu au balagha, au amefanya mubalagha, amezidisha katika kuvuta maji. Hii sio sababu ha? Hadithi inasema baligh fil istinshaq, zidisha katika kuvuta maji puani, isipokuwa ukiwa katika saumu yako. Lakini yeye akafanya ndani ya saumu, maji yakapenya, hajakusudia, saumu yake ni sahihi. Fadakhala alma lam yafsid saumuhu. Qala lam yaftur ma'a annahu makruh, japo ni makruh, licha ni makruh. Ukiwa katika saum inatosha kuingiza maji katika pua bila ya kuvuta hewa. La, la, kwa makini, unaingiza tu maji alafu unatoa, inatosha. Ustadhi, unasinzia? Wallahi mimi nina haki ya kusinzia tu, isingekuwa ni kusoma sasa hivi ningeanguka. Tusaidiane. Fa in ma'a annahu makruhun lis-saimi an yubaligha fihima, kuzidisha katika hivi vitu viwili, istinshaq, kuingiza maji puani, au almadmadha, au kusukutua maji mdomoni, kwa sababu yanaweza yakapenya yakaingia. La, hal yajuzu lis-saimi an yastamila al-fursha wal-ma'jun? Je, tunasoma Kiarabu hapa. Je, inajuzu kwa mfungaji an yastamila, kutumia al-fursha, mswaki, inaitwa fursha, fursha, wal-ma'jun, dawa ya meno au dawa ya mswaki. Tayib, hukumu yake ha? Aljawabu yajuzu, lakini alaula alla yastamilha, inajuzu kuitumia lakini bora iache. Lima fi almajuni min quwwa, anasema kwa sababu dawa ya meno ina nguvu fulani, na sisi wallahi tunaishuhudia hii hali. Unaweza ukaitumia kwa mbali alafu ukasukutua ukafanya madh ukatumia maji alafu ukamaliza, unahisi kama sijui unafikaje ndani, japo saumu inakuwa sahihi. Basi angalau ukitaka kuitumia unakuwa makini sana, kwa sababu ikipita na wewe unajua hii inaweza ikapita, inaweza ukaleta shaka katika saumu yako, sema ukaiharibu, la ukawa na shaka mwenyewe, imani yako haiko sahihi juu ya saumu yako. Lima fi almajun, lima kutokana na yaliyokuwa katika majun min quwwa, yani nguvu, an-nufudh, yani nguvu ya kupenya na kufika, wanuzul, na kuingia, ila alhalqi, kwenye koo. Faslun, upambanuzi baina ya masomo yaliyopita na masomo mengine. Qawluhu waman jamaa fi nahari Ramadhan, na atakaifanya kitendo cha ndoa katika mchana wa Ramadhan, fa alayhi alqada, basi ni wajib, ni lazima juu yake kulipa. Li'annahu afsada sawmahu, kwa sababu amefisidisha saumu yake. Wa qawluhu wal kafara, ameharibu saumu yake, juu yake kulipa. Wal kafara, na vile vile juu yake kafara. Ai wayajibu alayhi alkafara, ni wajib juu yake kutoa kafara. Ihtiraman, ni kuheshimu Ramadhan, mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ihtiraman lizaman, ile zama ya Ramadhan. Wa binaan ala dhalik, na kutokana na yaliyotangulia, lau jamaa fi qada'i Ramadhan walaysa fi Ramadhan. Swali kwako, alifanya kitendo cha ndoa fi qada'i Ramadhan, analipa siku anazozidaiwa katika Ramadhan, akalipa katika Shawwal, sio analipa qada, akafanya kitendo cha ndoa. Je, ustadhi imam, hapa nini hapa? Nini hukumu yake? Kuna kafara au inatosha kulipa? Inatosha kulipa. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu Kitendo cha ndoa kimefanyika katika Shawwal, si katika Ramadhan. Kwa hiyo ile kafara ni hikma yake, siri yake kwa ajili ya utukufu wa Ramadhan. Akauvunja utukufu wa Ramadhan kwa kufanya kitendo cha ndoa. Ni wajibu yake kwanza kuleta tauba, na vile vile wajibu juu yake kulipa, na wajibu juu yake kulipa. Kuna khilaf baina ulama katika swala la kulipa, bali kufunga miezi miwili. Je, alipe ile siku? Kuna khilaf baina ulama, Allahu aalam. Sasa hivi sina jibu, inahitajika kidogo.
Kurudia tena.
Inakuja, wala usiwe na wasiwasi, utapata jibu lake, hukumu yake inakuja. Imeeleweka? Naam. Kwa hiyo akifanya kitendo cha ndoa tutamwambia umeharibu saumu yako ya kulipa, kwa hiyo itabidi ulipe tena na hakuna kafara juu yako. Lakini ole wako katika Ramadhani utafunga siku 60 kwa ajili ya heshima ya Ramadhani. Na Allah kuwafanyia waja wake takhfifa, akawaruhusu usiku, lakini angalia balaa, anataka kufanya mchana na matamanio yanaongezeka mchana. La haula wala quwwata illa billah. Umefikia wapi? Walaysa fi Ramadhan, yani amelipa katika nje ya Ramadhan, falqada wajib, kulipa juu yake ni lazima. Walaysa alayhi kafara, na hakuna kafara juu yake, liannahu, kwa sababu yeye alifanya kitendo cha ndoa kharij cha Ramadhan, nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, bikhilafi ma idha kana, tofauti atakapo kufanya fi shahri, ndani ya mwezi, fa alayhi alkafara, basi juu yake qada na kafara. Qawluhu wa in jamaa duna alfarji fa anzala au kanat almar'atu ma'dhura, alifanya kitendo cha ndoa, alifanya jimaa lakini bila, tunaelewana, alifanya mubashara, sawa, duna alfarji, bila ya kugusa alfarji, yani amefanya mukaddima, utangulizi, bila ya kufanya, bila kuingilia. Faanzal, akaitoa, ikatoka manii. Au kanat almar'a ma'dhura, au mkewe ni ma'dhura, alikuwa na udhuri yake. Takuja sasa hivi. Qala aftar, anafuturu na saumu yake imeharibika, wala kafarata, na hakuna kafara juu yake. Kwa nini? Kwa sababu hakufanya jimaa, sawa, bali alifanya mubashara, ndio maana manii ikatoka bila jimaa. Jimaa kazi yake nyingine. Qala in jamaa wala kafarata in jamaa duna alfarji, akifanya jimaa nje ya tupu. Kama lau jamaa baina fakhdhaiha, ni sawa sawa mfano wake akifanya jimaa baina ya mapaja au ma ashbaha. Allah tusamehe, tunasoma kwa ajili ya alfaida, tunasoma kwa ajili ya ilmu, tusingetaja hizi alfadh kwa sababu alhaya min aliman, na dini yetu dini ya adabu, na sisi tuko katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, wal malaika wamehudhuria. Msiombe dua, mimi natoa habari. Mtume sallallahu anasimulia kwamba watu wakikusanyika kwa ajili ya kufanya dhikri, malaika wanakusanyika kwa ajili ya kusikiliza. Ndugu yangu sema amina. Au mashabaha, au mifano yake, amefanya njia yote katika njia ya hayo yanayofanyika katika kitendo cha ndoa. Fa anzal, ikatoka manii, fa alayhi alqada, basi lazima alipe, wala kafarata alayhi, na hakuna kafara juu yake. Kwa nini? Kwa sababu hakuna maingiliano. Wa ulima min qawlihi, na ikajulikana kutokana na kauli ya mtunzi, au kanat almar'atu ma'dhura, au mwanamke alikuwa na udhur, imma hajui hukumu yake. Hii ni udhur moja, andika kwako, kutokujua hukumu ya hili swala la kukubali fanya mubashara mpaka saumu imeharibika, hajui. Au nisyanin, au amesahau, Allahu alam kiwango chake, Kwa sababu Arrahman peke yake anajua huyu binadamu amesahau kiasi gani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wamefunga alafu wanasahau. Au ikrah, mimi nasimulia kwa sababu ahlul ilm wanataja hizi sababu. Au amelazimishwa, hii inatokea. Akawa mume wake ni muovu au dhaifu mimzidi, akamghilibu, akamlazimisha, akajizuia kadra alistitaa, akashindwa, basi matatizo juu yake, kafara juu yake. Litakuja swala, je, kuna kafara juu ya mwanamke au hakuna kafara? Naam. Annahu law kanat almar'atu mutawi'a, na imefika kama yeye amekubali, amemtii kwa khiari, hakuna ikrah, hakumlazimisha, akakubali mwenyewe, fa alaiha alqada walkafara, basi hukumu yake hukumu ya mume wake juu yao wote kulipa na vile vile kuleta kafara. Nimesema kulipa kuna khilafu juu yake, analipa, lakini juu yake kafara. Utakuuliza lakini swali dogo, kwa sababu maswali mengine unaweza kauliza lakini majibu yake yanakuja. Subira nasi mpaka mwisho wa kitabu. Naam,
Hapa mimi naona kwamba kuna hukumu au kafara,
ongeza sauti ili nisikie mimi na ndugu zako na dada zako.
naona kuna hukumu au kafara ya wanaoingiliana mchana mwezi wa Ramadhani, lakini tunaona hapa ambao wamefanya tendo la ndoa na maana wako ndani ya ndoa, hii hukumu au kafara ya tendo la ndoa ambayo wanazini
Wana nadhiri.
wanazini.
Sasa hii haitwi kitendo cha ndoa, inaitwa zinaa. Ina jina lake, zina, zina, zina. Umesikia ustaz? Zina. Hakuna kafara juu yake, hakuna kafara juu yake, lakini haimaanishi ya kwamba dhambi yake ndogo tunaambia wewe lipa tu. Alkafara ni tauba ya Allah subhanahu wa ta'ala na msamaha wake juu ya huyu Muislam ambaye ni Muislam ambaye amefunga akafanya kitendo cha ndoa ambacho ni asli yake saidia ni nini? Halal. Basi ukitaka mimi nikusamehe, funga siku 60, ni msamaha wako. Lakini huyu zini, anazini. Allahu akbar, atatafuta kafara siku ya Kiyama. Tunakuja katika, nafikiri mpaka hapa ni mafumu. Fa in qala qailun, akiuliza muulizaji, ma dalilu ala wujubi alkafara, tupe dalili ya juu ya kafara, ulazima wa kafara, wajibu wake nini, dalili yake? Hadithu Abi Huraira, aljawab anna rajula, ya kwamba kuna mtu mmoja ata Rasulallahi, alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala halaktu, akasema nimeangamia. Faqala wama ahlakak, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza kwa sababu gani, nini kilichokuangamiza? Qala waqa'tu ala imraati fi Ramadan, nimedondoka juu ya mke wangu katika mwezi wa Ramadhan. Kadondoka juu yake. Dini yetu ni dini ya adabu. Hakusema la, qala waqa'tu. Qala hal tastati, angalia, amesema nimefanya na mke wangu kitendo cha ndoa katika mchana wa Ramadhani, na akahesabu kufanya kwake ni maangamizi. Kwa hiyo alikuwa anajua heshima ya Ramadhani, sawa? Akaivunja ile heshima ya Ramadhani kwa sababu ambayo ni asili yake ni jaiz, lakini ndani ya Ramadhani haijuzu. Ikawekwa juu yake kafara ili asamehewe. Akamuuliza, je, tastati, unaweza an tasuma shahraini mutatabi'ain, kufunga miezi miwili yenye kufuatana? Qala la, siwezi. Na kuna riwaya nyingine akasema na hakuna iliyoingiza kwenye mtihani ila saum, akifunga hali inaongezeka kwake. Qala siwezi. Akasema la. Qala, akasema hal tastati an tut'ima 60 miskina. Na hizi hakuna takhyir, Lazima haya mambo yaende kwa madaraja. Unaweza jambo la kwanza kufunga siku 60, kwa sababu laiti sheria ingiliacha swala la khiari, basi mtu akisema basi mimi nina uwezo wa kulisha watu 60, hii ni afadhali kuliko swala la kufunga siku 60. Nyingi sana. Ni Ramadhani mara mbili, maana yake kwa ajili ya kitendo kimoja. Angalia heshima ya Ramadhani. Akamuuliza unaweza saumu? Akasema siwezi. Akamuuliza tena unaweza kuwalisha maskini 60? Akasema la, siwezi. Thumma jalasa, akakaa arrajul, huyu mtu fajia, Mtume sallallahu alaihi wasallam ikaletwa kwake bitamrin, kwa tende. Faqala khudh hadha, akasema chukua hizi tende, tasaddaq bihi, zitoe sadaqa. Qala atasaddaqu bihi ala afqar minni, hivi nizitoe hizi sadaka kwa aliyekuwa maskini kuliko mimi? Ya Rasulullah, ya mjumbe wa Allah, yani kaharibu, alafu nataka sadaka pia. Wallahi ma baina labataiha radiyallahu anhu, hatuwadharau masahaba wala, lakini angalia hali ilikuwa nayo. Subhanallah alazim. Kisha akaapa, wallahi ewe mjumbe wa Allah, hakuna baina ya mipaka miwili ya Madina, kusini mpaka kaskazini, ahlu baitin, familia ambao afqaru minni, ni maskini kuliko sisi. Fadhahika an-nabiy, Mtume sallallahu alayhi wasallam akacheka. Kuna baadhi ya riwaya mpaka magego yake yamejitokeza, yani kamfurahisha sana. Thumma qala at'imuha lak, haya nenda kawape familia yako, kalishe familia yako. Akaondoka. Allah subhanahu wa ta'ala akamsamehe kutokana na hali yake, na bila shaka yeye subhanahu wa ta'ala anajua nia yake, na alikuwa maskini na alikuwa na pia kasamehewa, lakini asije mtu akasema na mimi pia. Fa in qala qa'ilun, akiuliza muulizaji, ma dalil ala wujubi al-kaffara ala al-mar'a, nini dalili ya kafara juu ya mwanamke? Hana hatia, hajatajwa katika hadithi. Kuna mtu anaweza kauliza, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwainisha huyo mwanamke, vipi sisi tunalazimisha kafara juu yake na hali ya kuwa yeye hajatajwa kwenye hadithi? Inaweza au sio? Kafara imekuja juu ya huyu, na huyu mtu alikuja kusema mimi nimeangamia, hakusema tumeangamia. Hapa kuna khilaf baina ya ulama katika swala la mwanamke, kuna kafara juu yake au la? Kauli mbili. والنبي صلى الله عليه وسلم لم يذكر في هذا الحديث أن على المرأة كفارة، يقوم جوا منامك كنا كفارة، مع أن تأخير البيان هل يكوى kuchelewesha bayana, sio yeye ameshiriki. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumgusa, na laiti ingekuwa huyu anashiriki katika kafara, Mtume sallallahu alaihi wasallam angebainisha na asingeakhirisha bayani, kwa sababu kuiakhirisha bayan an wakati alhaja, kutokana na wakati wake, la yajuzu, haijuzu. Sawa. Aljawabu, jibu lake ili sual au hili ishkal, anna hadha ar-rajul istafta an fi'li nafsihi. Huyu jamaa, huyu mtu alikuja kuulizia kutokana na amali yake au kitendo chake mwenyewe. Walmar'a lam tastafti, na mwanamke hakuna katika hadithi kwamba yeye alikuja. Sawa. Wa halatuha yuhtamal an takun ma'dhura, na huyu katika hali yake anaweza akawa na udhur, wa mukraha, na pengine pia amelazimishwa, wa tuhtamal, na kuna uwezekano an takuna mutawi'a, amefanya kwa ridhaa yake na utiifu wake. Falamma lam tati, alipokuwa yeye hajaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watastafti, na kuulizia na kuchukua fatwa, sakata anha an-nabiy, Mtume sallam akamnyamazia sallallahu alaihi wasallam, walam yadhkur anna alaiha kafara, na hakutaja kwamba juu yake kuna kafara. Walistiftau, na mtu yani akitoa fatwa la yushtarat fi fafihi, si sharti katika fatwa yake albahthu an hali shakhs al-akhar, Kuulizia hali ya mtu mwingine, yule hali vipi mwenzako vipi, la la la, si katika sharti ya fatwa. Sawa? Tayib, anataka kuambia baada yake wal aslu wad-dalil, kawaida dalili inayojulikana inayofahamika, al aslu tasawi rijalu wan nisa, kufanana wanaume na wanawake fil ahkam, katika hukumu, illa bidalil, isipokuwa mpaka ipatikane dalil inatofautisha baina ya mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo msimamo wao, huyu mwanamke hukumu yake hukumu ya mume wake, na ndio maana hajafika. Na laiti angekuwa yeye hajaridhika, na kwa sababu kafara, kuna baadhi ya akwali za ulama wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuja hii inshallah, lakini nitaitaja kwa ajili ya faida. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaja juu yake kafara kwa sababu inajulikana hukumu yake hukumu ya mume wake. Tayib, wewe unajua kuna kafara juu yako miezi miwili, wewe si umelazimishwa, utakubali kufunga? Si utakuja kujitetea, wallahi ya Rasulullah kanilazimisha mimi sikukubali. Ilipoonekana kwamba yeye amenyamaza na hakuuliza wala hakufika, maana yake wako sawa. Kwa hiyo hukumu inakuwa ni juu yao wote. Kuna baadhi ya maulama wanasema hatuwezi kushusha kafara juu yake bila sababu, kwa sababu al-asl adamu al-kafara fi al-mufsidat illa bidalil. Je, sisi tuna dhima gani ya kuishusha kafara juu yake na hadi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amenyamaza juu yake? Almuhimu kuna khilaf baina ya alulama juu ya swala hilo. Wasahih wallahu a'lam, kafara inashuka juu yake, wanafunga pamoja, wanashirikiana. Nimeweka karatasi mbili, nataka kuzimaliza alafu tunapumzika. طيب، قوله أو جامع من نوى الصيام في سفره أفطر ولا كفارة. جامع amefanya kitendo cha ndoa, jimaa. Man nawa siyam fi safari, yule ambaye alinuia katika safari yake kufunga akaondoka na mke wake. Ustadh, swali lako. Baadaye akafanya kitendo cha ndoa katika safari yake, aftar, anafuturu, saumu yake si sahihi, wa alayhi wala kafara, na hakuna kafara juu yake. Mithaluhu, mfano wake, insanun musafirun safaran yubihu alfitr, amesafiri safari ambayo inamruhusu yeye kufuturu katika safari yake, yani safar mubah. Amesafiri kwenda kuleta pombe, amesafiri kwenda kuleta unga, si unga ngano, mihadarati au dawa za kulevya au mifano yake, safari ya haram, safari ya maasiya. Hiyo saumu yake, safari yake haimruhusu kufuturu katika saumu, katika safari yake. Tayib, musafirun safaran yubihu alfitra fasam, lakini yeye akafunga. Thumma fi athnai an-nahar, kisha katikati ya mchana, jamaa zawjatahu, walifanya kitendo cha ndoa safarini, fahadha yuftir, huyu anafuturu na mwenzake vile vile, walaysa alayhi kafara, wala hakuna kafara juu yao, wayalzamuhuma alqada, na ni lazim juu yao wote walipe. Wa in jamaa fi yawmaini, swali la nani aliniuliza mara mbili mara tatu, wewe alifanya jimaa katika siku mbili, amefanya leo kitendo cha ndoa na akafanya kesho. Hii ghafla kubwa hiyo. Au kararahu fi yawmin, au alirudia mara mbili ndani ya siku moja, walam yukaffir, na hakuleta kafara. Amefanya mara ya kwanza hakuleta kafara. Kafara ni ngapi? Miezi miwili. Hawezi alishe maskini 60, Akarudia katika siku hiyo mara ya pili. Tayib, anasema wa fil ula ithnatani wa in jamaa thumma kaffara, akifanya kitendo cha ndoa kisha ameleta kafara, thumma jamaa, yani labda mathalan hawezi kufunga, akawalisha maskini 60, kisha akafanya tena kitendo cha ndoa baada ya kufanya kafara na kuwalisha maskini 60, akairudia tena fi yaumihi, katika siku yake, labda amefanya labda saa 4, alafu baada dhuhur akawalisha hao 60, astaghfirullah atubu ilayhi, baada al-asr akarudi tena. Anasema al-Imam Ahmad na Sheikh Ibn Uthaymeen na Mahanabila, kafara nyingine juu yake, sawa. Lakini huyo mshereheshaji amesherehesha vizuri na amekwenda kinyume na msimamo wa Mahambali kidogo katika baadhi ya mambo. Alula, dhakara almuallif rahimahullah mas'alatayn, mtunzi alitaja masuala mawili tena muhimu yajulikane. Alula, jambo la kwanza au swala la kwanza, idha jamaa fi yawmaini, akifanya kitendo cha ndoa mara mbili katika siku mbili, bi an jamaa fi al-yawm al-awwal, kwa kufanya jimaa katika siku ya kwanza, min Ramadhan, miongoni mwa Ramadhan, wa fi al-yawm athani, na akafanya jimaa siku ya pili, fa innahu yalzamuhu kaffaratan, ni mbili juu yake. Siku ngapi? 120 kesh kabisa. Na si shart afunge kwa kufululiza miezi minne, la, akimaliza kafara ya kwanza anaweza akapumzika kidogo akaenda kafara ya pili. Kwa nini? Kwa sababu kafara ya kwanza na ya pili hakuna uhusiano baina, kila kafara peke yake. La hawla, Allah tukinge jamani. Na ndio maana tunashauri baadhi ya watu wanakuambia nataka kufungisha ndoa mwezi Ramadhani. Wallahi na wanasihi wengi wanakuja wanataka nifungisha ndoa, wanasema mimi sifungishe katika Ramadhani, ni kheri kwako na rehma kwako. Kwa nini? Kwa sababu ni binadamu na yule ni binadamu, ashaitani yuko jirani na hali zao tofauti na mtu ambaye ana watoto watano sita, mtu mzima, na kuna tofauti. Wanaoa leo alafu kesho tumefunga. La, usijiweke karibu na moto utaungua. Wana subhanallah, wanafungisha ndoa katika Ramadhani ni hatari, kwa sababu kikosea kosa la kwanza shaitani atalifanya nyepesi, la pili, la tatu, hisabu mara 60 mara tatu, kazi kubwa sana, na mwisho itamshinda. Wa in jamaa fi thalathati ayyam, akifanya mara tatu, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, fa thalath kafarat, kafara tatu, wa hakadha, na hivi akiongeza idadi inaongezeka juu yake. Nasallallahu salama. Wakila la yalzamuhu illa kafara wahida, hii ni kauli hailazimu au hailazimiki juu yake ila kafara moja, siku 60 tu. Idha lam yukaffir anil awwal, kama hakukufurisha juu ya ile ya kwanza, liannaha kafarat, yani anasema hakuleta kafara juu ya zile zote, ya kafara ya kwanza, basi hizi tatu au mbili inamtosha kafara moja kwa mara tatu, kwa kufanya jimaa tatu kafara moja, min jinsin wahidin, kwa sababu hizi zote jinsi yake ni moja, ni sababu yake ni moja, aina yake jimaa, kufanya kitendo cha ni sifa moja. Faktafa fiha bikafaratin wahida, inatosha katika hii hali kafara moja. Wa hadha alqawl, angalia kauli yake, anasema hii kauli wa in kana lahu haddun, japo ina nguvu fulani katika minan nadhar, katika udalili na uangalizi, walquwa na nguvu katika dalili, lakini la tambaghi alfutya bihi, haitakiwi kuitangaza hii kauli katika fatwa, haitakiwi. Inakuja kwa mtu ambaye la yakhafu Allah, akapiga jimaa mara tano, kwambia ametoa kafara moja, hamugopi Allah. Li'annahu law afta bihi, law angitoa hii fatwa, lantahaka an-nas hurumat ash-shahr, basi watu wangevunja hizi heshima na utukufu wa mwezi wote wa Ramadhani. Swala la pili, idha jamaa almas'ala athaniya, swala la pili, idha jamaa fi yawmin wahidin marratayn, akifanya kitendo cha ndoa katika siku moja mara mbili. Fa in kaffara an aljima'i alawwal, akifanya kafara kwa jimaa ya kwanza, labda amefanya jimaa saa 4, waliyadhu billah, tunamwomba Allah atukinge, si kwamba tunazungumzia jambo la halal, la haram. Amefanya saa 4, anasema kama amefanya kafara baada yake lazima hu kafaratun thaniya, na akarudi tena kufanya jimaa tena baada ya kafara yake, anasema ni lazima kuleta kafara ya pili anil jimaa thani, wa ile jimaa yake ya pili. Huu ni msimamo wa Ahmad ibn Hanbal, nassa alayhi na baadhi ya wafuasi wa Ahmad ibn Hanbal. Wa in lam yukaffir anil awwal, na kama hataleta kafara kwa ile jimaa ya kwanza, kitendo cha ndoa cha kwanza, ajzaahu kafara wahida, basi aleta kafara moja kwa zizi mbili zilizofanyika katika siku moja. Wakila, kauli ya pili, kauli nyingine, la yalzamuhu kafara ani thani, na hii kauli ni sahihi na nguvu, si lazima juu yake kuleta kafara ya pili, lianna yawmahu fasada biljimaa, kwa sababu ile saumu yake imeharibika. Sisi kwa nini sheria imelazimisha juu yake kuleta kafara? Kwa sababu alikuwa katika saumu, Sheria ikamwambia lazima ulipe alafu ulete kafara, kwa sababu umevunja heshima ya Ramadhani. Akafanya jimaa baada al-asr. Tunamwambia hii jimaa ya pili hakuna kafara juu yake. Kwa nini? Kwa sababu hakuifanya jimaa hali ya kuwa yeye amefunga, bali amefanya hali ya kuwa saumu yake imeharibika, ila anapata ithm. Kwa nini? Kuvunja heshima Ramadhan tena. Tayib, qala lianna yawmahu fasada biljima'i, kwa sababu siku yake imeharibika kwa jimaa alawwal, ile ya kwanza. Fahuwa fi alhaqiqati ghayru sa'im, katika uhakika yeye si mfungaji. Wa in kana yalzamuhu alimsak, licha ni lazima kwake kujizuia, kwa sababu aliharibu saumu yake kwa jambo la kisheria au jambo la haram. Jambo la haram, ndio maana ni lazim juu yake kujizuia mpaka al-maghrib. Walkafara talzamu idha afsada sauman sahihan, inalazimika atakapoiharibu saumu ilikuwa sahihi. Sasa yeye hakuwa kwenye saumu. Wa hadha alqawlu lahu wajhun min an-nadhar, hii kauli ina nguvu katika dalili. Wa huwa qawlu al-jumhur. Hii ni ziada kutoka kwangu, ni kauli ya jumhur ulama, kauli ina nguvu kuliko ile kauli iliyotangulia. Wakadha man lazimahu al-imsaku idha jama, vile vile yule ambaye imelazimika kwake kujizuia akifanya jimaa. Mithaluhu rajulun musafir, mtu mmoja amesafiri, wa kana muftiran, na katika safari yake amefuturu. Swali lako, faqadima ila baladihi, akarudi nyumbani kwao. Falmadhhabu yalzamuhu an yumsik, dhehebu lao Mahanabila wanamlazimisha ajizuie, lakini sisi tunamwambia la. Kwa nini? Kwa sababu yeye aliacha saumu yake kwa sababu ya kisheria. Kwa hiyo hakuna haja, hakuna sababu ya kumzuia. Hakuivunja heshima ya Ramadhan kwa sababu ilikuwa haram, kwali kwa sababu ilikuwa sababu kisheria, kwa maana sheria imemruhusu. Tofauti na yule aliyevunja kwa sababu ya sababu ambayo sio kisheria. Huyu kwa sababu ya kisheria, sheria imempa ruhusa, huna haki ya kumlazimisha ajizuie bila dalili. Walkafara talzamu, qala yalzamuhu an yumsika walau jama, hata kama ataingilia atafanya kitendo cha ndoa, fa inna alayhi alkafara ma'a anna hadha alimsak la yu'tabaru lah. Rajulun musafir, tuwe pamoja kidogo.
Nataka tusaidiane hapo. Ibara hii mimi naona kuna tofauti na baina ya maelezo tuliyosoma. Huyu ni msafiri, sawa? Wakana muftiran, na alikuwa katika safari yake, hayuko kwenye saum, amefuturu. Faqadima ila baladihi, akarudi nyumbani. Falmadhhab yalzamuhu an yumsik, ni lazima juu yake kujizuia. Walau jama, na akifanya jimaa, fa inna alayhi alkafara, ni juu yake kuna kafara. Kuna kafara juu yake? Na kuna juu yake kafara? Ha? Hakuna kafara juu yake. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na udhuru yeye, ha? Hayuko katika saumu. Lakini Wahanabila wanasema kuna kafara juu yake kwa ajili ya kuvunja heshima ya Ramadhan. Ni msimamo wa Mahambali, wanasema kwa ajili ya kuvunja heshima ya Ramadhan ni lazima kafara. Sisi tunaambia la, alivunja heshima ya Ramadhan kwa ruhusa ya kisheria na kwa idhini ya kisheria, kwa hiyo hakuna kafara juu yake. Maa anna hadha al-imsak la yu'tabaru lah, japo kujizuia kwake ni si haki yake yeye, haizingatiwi kwake. Kwa nini? Kwa sababu yeye alifuturu kwa sababu ya kisheria. Wal qawlu thani, ambayo yenye nguvu, kauli ya pili, annahu la yalzamuhu al-imsak wa huwa al-qawlu ar-rajih. Hata kafara pia si lazima juu yake, kafara pia si lazima juu yake kwa sababu alikuwa yeye kwenye safari. Annahu la yalzamuhu al-imsak, si lazima kujizuia kwake, huwa al-qawlu ar-rajih, na hiyo ni kauli yenye nguvu. Tayib, waman jamaa wa huwa muafa, yule ambaye atafanya kitendo cha ndoa hali ya kuwa yeye ni mzima na amefunga, sawa. Thumma maridha, sawa, kisha akapata maradhi au junna, au akakosa akili yake, akili kamtoka, au safara, au amesafiri, lam tasqut, anasema kafara haianguki kwake. Tutasoma sharhi yake alafu kuna tutajibu. Ay jamaa wa huwa muafa thumma marid, alifanya kitendo cha ndoa hali ya kuwa yuko katika uzima, kisha akaingia kwenye maradhi, fi athnai Ramadhan, fi athnai nahar, katikati ya mchana, bimaradhin yubihu lahu alfitr, yani akapata maradhi ambayo yanamruhusu yeye kufuturu, sawa. Lakini kabla ya maradhi na wakati alikuwa mzima na katika saumu yake alifanya kitendo cha ndoa. Imeeleweka? Tayib, ustadhi, umevaa miwani. Je, kuna kafara juu yake au hakuna kafara? Kabla hujaangalia wala hujatizama chini. Mzima, yuko katika saumu, amefanya kitendo cha ndoa, baada ya kumaliza akapata maradhi, akili imetoka, au amesafiri, au je, kuna kafara juu yake? Ha? Kuna kafara juu yake? Mgonjwa alifanya kabla, wakati wa uzima. Naam, ndiyo kafara lazima. Fatalzamuhu alkafara ma annahu fi akhir an-nahar yubahu lahu an yuftir, licha mwisho wa mchana inaruhusiwa kwake kufuturu, lakin naqulu huwa hina aljimaa. Kwanza saumu yake imeharibika, anafuturu nini? Yeye tayari ameshaharibu saumu yake kwa kufanya kitendo cha ndoa, na ni lazima juu yake kujizuia au si lazim? Anajizuia au ruhusa kwake kula? Anajizuia. Kwa nini? Kwa sababu aliharibu saumu yake, si kwa sababu ya kisheria. Naam. Kwa hiyo hapa hakuna uhusiano baina ya maradhi yake na baina ya amali aliyofanya kabla ya maradhi. Lakini naqul, lakini tunasema huwa hina aljimaa, yeye wakati alipofanya ile jimaa, kana mimman lam yu'dhan lahu bilfitr, alikuwa miongoni mwa watu ambao hawakupewa ruhusa ya kufuturu. Fatalzamuhu falazimatuhu alkafara, basi ni lazima juu yake kuleta kafara.
Wala tajibu alkafaratu bighairi aljimaa, na hakuna kafara kwa jambo lolote isipokuwa katika jimaa, fi siyami Ramadhan, katika mchana wa Ramadhan hakuna kafara illa kwa ajili ya kitendo cha ndoa. Fala tajibu fi siyami nafl, akifunga mathalan nafila sunna kisha amefanya kitendo cha ndoa, kuna kafara juu yake? La. Wala siyama kafara al-yamin, hii kuna wala siyama fi kafara al-yamin, katika kafara al-yamin, kafara al-yamin ameapa au amefunga kiapo fulani juu ya kufanya jambo fulani alafu hakutekeleza, juu yake kufunga siku tatu. Ndani ya hizi siku tatu za kafara amefanya kitendo cha ndoa. Je, kuna kafara? La. Wala nadhar, nikipata mtoto, ewe Allah nitafunga siku tano. Allah akamjalia akapata mtoto, ameingia katika saumu, amefanya kitendo cha ndoa. Je, kuna kafara juu yake? Je, kuna kafara juu yake? Kuna sinzia, kuna kafara? Kafara. Wanahwiha, na mifano yake hakuna kafara juu yake. Wala tajibu fil inzali biqublatin au mubashara, na si lazima kutoa kafara kwa kutoa manii, imma kwa njia ya kubusu qubla au kwa njia ya mubashara. Nafikiri mnaikumbuka maana yake ya kufanya utangulizi wa kitendo cha ndoa bila ya kuingilia. Li'annahu laysa bijimaa, kwa sababu hii amal haisabiki jimaa, ila ni lazima juu yake kulipa kwa sababu saumu yake imeharibika kwa kutoa manii, lakini sio jimaa. Tunaishia hapa. Nadhani saa ngapi? Naam.
Langu la kwanza,
Naam, naam.
swali langu la kwanza katika ile kafara ya miezi miwili, nilikuwa nataka kuuliza kwamba ni wajibu kwake ukifunga kama vile Ramadhani, kwamba tunaangalia mwandamo kesho naanza kufunga hadi miezi miwili itimie, au unaweza kuanza tu hata muda mwezi tarehe 15 mpaka 15 tayari mwezi wa kwanza, mpaka 15 nyingine tayari ya pili kwa pili.
Katika ninavyokumbuka mimi unaanza kuhesabu kwa kuanzia alfajiri yake, haina uhusiano na mwezi. Unahesabu wanahesabu la ilaha illa Allah.